Vaa uzalendo, uisaidie nchi yako ili uweze kuleta mabadiliko makubwa kwenye sehemu ambayo utakuwa unaifanyia kazi. Kila mmoja hapo kakabidhiwa kazi yake. Mimi kazi yangu ndio kama mnavyoona, kupiga maneno kidogo na maelekezo na mambo mengine mengine. Lakini anatokea mhandisi, kazi yake ndio hivyo, kusimamia ujenzi. Mimi ni utawala, uongozi na kuongoza watu, twende hapa, tusonge hapa, tulete mabadiliko hapa, tunasonga mbele. Lakini pia nyewe wenzetu, kazi yenu sasa ni kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo sisi tunaelekeza vinatokea. Ndio huo mmoja tunaosema wa kushikamana, yani ni sawa na wanasema ni watu wanaofanana. Kwa hiyo sisi serikali pamoja na wahandisi ni maisha yao ya pamoja, wote wanaenda kudili na maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Maanake tunatakiwa wahandisi tujikomiti, tufanye kazi kizalendo na kumtanguliza Mungu mbele, ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii zetu.
Ili kuongeza ufanisi wa kihandisi kwa kutoa suluhisho mbalimbali katika changamoto zilizopo katika sekta husika na kufikia hali ya kujitosheleza, kujitegemea na kufikisha Tanzania kuwa mshiriki hai katika utandawazi.
Wahandisi wanavyotekeleza majukumu yao ili mradi uweze kukamilika mapema na kwa ufanisi mkubwa, ina maana lazima mhandisi afate maadili. Hicho ndio kitu kubwa zaidi ambacho taasisi ya wahandisi inasisitiza. Na sisi tuna njia tofauti tofauti za kuweza kuhimiza, ikiwemo kuwa penalize engineers wale ambao hawafuati maadili.
Katika hizo kazi zetu ambazo tunafanya huko nje kwenye jamii na kwa watu mbalimbali, kwenye miradi mbalimbali ya serikali na hata watu binafsi, kitu cha kwanza ambacho mimi nimeona nimekumbushwa ni kuwa mwadilifu, lakini vile vile kuwa wabunifu, ili mwisho wa siku tunapokwenda kutekeleza miradi yetu huko nje iweze kuwa ni miradi ambayo itakuja kusaidia watu ambao wanahitaji. Kwa mfano, tuna miradi mingi ya barabara, tuna miradi mingi ya hospitali, tunajenga mashule. Kwa hiyo kama tutafanya kama inavyotakiwa, ninaamini kabisa tutaweza kufanikisha lile lengo la sana sana kukuza industry yetu ya engineering, lakini vile vile na kuserve society ya Tanzania. Lakini pia cha kuongezea hapo, cha muhimu kabisa na cha msingi, tulichojifunza kule ndani ni kuhusu ukiacha tu uadilifu, ukiacha kuwa creative, tunatakiwa kuwa problem solvers, kwa sababu mara nyingi tukiwa site matatizo ni mengi ambayo yanaweza yakatokea wakati wa utekelezaji wa miradi hii, sana sana kwenye ujenzi. Tunatakiwa tutafute balance kati ya gharama ya mradi pamoja na ubora wa kazi, lakini vile vile utekelezaji, muda ambao umepangwa kutekeleza ile kazi. Tukipata balance katika mambo haya matatu, tuna uwezo wa kufikia sehemu kubwa sana. Nadhani sehemu ambayo hata wenzetu wa nje wamefikia, kwa sababu wana uwezo wa, tumesikia nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, wana uwezo wa kutekeleza miradi ndani ya muda mfupi sana. Changamoto ambayo kwetu unakuta mradi ni wa muda mchache, labda ni miezi 6, tunatekeleza ndani ya mwaka na zaidi, kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza. Lakini kama tutaweza kubalance hiyo gharama za miradi, tukabalance quality, lakini vile vile muda wa utekelezaji, naamini tutaweza kufikia pale ambapo tunatamani tufike, tuwe kama watu wenzetu wa nchi ambazo zimekwisha kuendelea.
Hii imetufanya inatutengeneza na inatufundisha mambo mengi, maana hii ni moja ya kitu ambacho inatuandaa sisi kuwa mainjinia bora. Pamoja na kuwa elimu tunaipata darasani haitoshi, lakini tunabidi tupate skills nyingine ambazo zitatufanya sisi kuwa mainjinia bora. Kwa hiyo tunawashukuru sana wao kwa kuandaa event hii, na tunaomba endelee kuandaa zaidi zaidi, maana hii inaendelea kutunoa sisi kama wanafunzi, tunaenda kuwa mainjinia baadaye, kupata ujuzi na kupata maarifa ambayo wao mainjinia ambao wameshatangulia wako nayo, na kututengeneza sisi kuwa wainjinia wajao bora.
Event za engineering experience and effectiveness.
Inanisaidia mimi kama mtu anayesomea engineer kwamba ikifika to the extent kama nimefika chuo nimekosa kazi au nisidepend sana kwenye kuhusiana na masuala ya certificate ya chuo, niwe na knowledge tofauti tofauti zinaweza kunisaidia mimi kuimprove au kuweza kudesign kitu cha tofauti ambacho watu wengine hawezi kukidesign kutoka darasani.
Kuhudhuria kongamano la wahandisi kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza kabisa ikiwa ni uzalendo. Tumejifunza kuwa wahandisi wengi katika nchi yetu kuwa hatuna uzalendo wa kufanya kazi kwa uadilifu. Sio kwamba wahandisi wa Tanzania hawawezi kufanya kazi au hawana ujuzi wa kutosha, ila kwa sababu nyingine kama za rushwa au tamaa za pesa wanatengeneza miundombinu ambayo unakuta haidumu kwa muda mrefu, kama ni barabara, majengo au vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumejifunza kuwa ujuzi tunaotumia au tunaopata darasani, tukifika katika sehemu ambayo tunatakiwa tuonyeshe kuwa tulichojifunza kina manufaa katika jamii, basi tuwe na uzalendo wa kutenda kazi ambayo inaonekana, isibaki kwa maneno, isibaki tu kama jina la uhandisi, ila tutende vitu ambavyo vitakuwa furaha kwa ajili ya wote watakaotumia kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na hata nchi za jirani waone kwamba wahandisi wa Tanzania wanaweza.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.